Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar, karibu katika uzinduzi wa mbio za Mwenge wa Uhuru mwaka 2021 ndani ya mkoa wa Kusini Unguja. Kauli mbiu ya Mwenge mwaka 2021, TEHAMA ni msingi wa taifa endelevu, itumie kwa usahihi na uwajibikaji. Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar, naomba kuvisha skafu.
Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar amezindua mbio za Mwenge wa Uhuru kwa niaba ya Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi, huku akiwaasa vijana kuwa makini na vitendo vitakavyopelekea kujiingiza katika matumizi mabaya ya madawa ya kulevya. Ameyasema hayo katika uzinduzi wa mbio hizo za Mwenge wa Uhuru uliozinduliwa rasmi Mei 17, 2021 katika uwanja wa Mwehe, Makunduchi, wilaya ya Kusini, mkoa wa Kusini Unguja, tayari kuanza mbio za siku 150 katika wilaya za kiutawala 150 kwa ajili ya kupitia, kukagua na kuzindua miradi mbalimbali ya maendeleo.
Na waasa vijana kuachana na biashara ya matumizi ya madawa ya kulevya. Vile vile naiasa jamii kushirikiana katika malezi ya vijana wetu na kuwalinda na vitendo vinavyoweza kusababisha kujiingiza katika matumizi ya dawa ya kulevya, ili tuwe na raia wema ambao ni tegemeo kwa maendeleo yetu. Sote tushirikiane kumwomba Mwenyezi Mungu awajalie afya njema na safari ya salama vijana wetu tuliowakabidhi jukumu la kukimbiza Mwenge wa Uhuru kitaifa kwa siku 150, wakitoa ujumbe kwa wananchi pande zote za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Napenda kuwakumbusha vijana wakimbiza Mwenge wa Uhuru kitaifa, kimkoa, kiwilaya na wale watakaoshiriki kwa namna yoyote ile kuwa wameaminiwa na kupewa kazi kubwa nyeti na muhimu katika taifa letu. Ni wajibu wa kila mmoja wenu kulitekeleza jukumu hili kwa bidii, juhudi, nidhamu, uadilifu na maarifa ya hali ya juu ili kufikia malengo yaliyowekwa. Namuomba Mwenyezi Mungu aizidishie nchi yetu amani, umoja, mshikamano na aizidishie baraka na neema nchi yetu. Baada ya kusema hayo, kwa niaba ya Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, sasa natamka rasmi kuwa niko tayari kwa kuzindua mbio za Mwenge wetu wa Uhuru kwa mwaka 2021 kama nilivyoombwa. Nakushukuruni sana kwa kunisikiliza.
Akitoa taarifa kwa niaba ya Waziri wa Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo hapa Zanzibar, Waziri wa Utalii na Mambo ya Kale nchini Bilela Mohamed Musa amesema kuwa miradi yote itakayopitiwa itakaguliwa ili kuhakikisha hakuna ubadhirifu wowote.
Naomba kuchukua fursa hii kukujulisha wewe Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais na Watanzania wote kwamba baada ya uzinduzi wa mbio za Mwenge wa Uhuru maalum ambao utafanyika hivi punde, Mwenge wa Uhuru utakimbizwa kwa siku 150 katika mikoa yote 31 na wilaya za kiutawala 150 za Jamhuri wa Muungano wa Tanzania. Kufikisha kwa ufasaha ujumbe wa mbio za Mwenge wa Uhuru kwa mwaka huu na kukagua na kuzindua miradi mbalimbali ya maendeleo kwa umakini wa hali ya juu. Mheshimiwa, vijana hao walikuwa kwenye mafunzo na kwa kweli wameiva. Kwa hiyo katika ukaguzi wao watachunguza na kuchekecha miradi yote ili kuhakikisha hakuna ubadhirifu wowote ambao umefanyika katika miradi hiyo. Mheshimiwa mgeni rasmi, sasa kwa heshima kubwa kabisa naomba tushuhudie vijana wetu sita wakimbiza Mwenge wa Uhuru maalum kitaifa kwa mwaka 2020-2021 wakiingia uwanjani.
Simame. Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar anakwenda kuzindua mbio za Mwenge wa Uhuru kwa mwaka huu wa 2021.
Kinachoendelea ni itifaki ya makabidhiano.
Luteni Josephine Paul Mwambashi, kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru 2021, kwa niaba ya wakimbiza Mwenge wa Uhuru kitaifa wenzangu, hizi Mwenge wa Uhuru ukiwa unawaka, unang'ara, umeremeta. Kimbize katika mkoa wa Kusini Unguja na kisha umkabidhi mkuu wa mkoa wa Kaskazini Unguja ukiwa unawaka, unang'ara na kumeremeta. Mwenyezi Mungu akusaidie.
Anakabidhiwa mkuu wa mkoa Kusini.
Mimi Rashid Hadid Rashid, mkuu wa mkoa wa Kusini Unguja, nikiwa na kamati ya usalama ya mkoa, nakiri kupokea mwenge huu ikiwa unawaka, unameremeta na unang'ara, na nitaukimbiza katika mkoa wangu kwa wilaya mbili za wilaya ya Kusini na wilaya ya Kati katika miradi 9 ambayo ina thamani ya shilingi milioni 674,932,456, na nitaukabidhi kwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Kaskazini tarehe 10 ukiwa katika hali ya usalama na amani.
Wana Kusini.
Mimi Rashid Hadid Rashid, mkuu wa mkoa wa Kusini Unguja, nakiri kupokea mwenge huu ukiwa katika hali nzuri na nakukabidhi Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Kusini ili mwenge huu ukimbize katika wilaya yako kama ratiba unavyoonyesha, na kuomba uulinde, uhifadhi na uhakikishe kwamba unameremeta, unakuwa nao salama katika wilaya yako, na wewe umkabidhi mkuu wa wilaya ya Kati ili na yeye aukimbize katika wilaya yake, na hatima yake tarehe 19 tukamkabidhi Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Kaskazini Unguja ili na yeye aendelee na hatima yake. Naomba upokee. Mungu saidie.
Asante sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Mimi Rashid Makame Shamsi nikiwa mkuu wa wilaya ya Kusini nakiri kupokea mwenge huu kwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Kusini ukiwa unawaka, unameremeta, uko imara, na mimi ninaahidi kwamba kwa niaba ya wananchi wangu wa wilaya ya Kusini na kamati yangu ya ulinzi na usalama, mwenge huu nitautembeza ukiwa katika hali nzuri, nitaulinda na niweze kuhakikisha kwamba siku ya kesho na ukabidhi mwenge huu kwa Mheshimiwa Marina ambaye ni mkuu wa wilaya ya Kati, mwenge huu ukiwa unawaka, ukiwa unameremeta na ukiwa salama. Mwenyezi Mungu, naomba unisaidie katika mbio hizi. Asante sana.
Kwa upande wake, Waziri wa Nchi Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge, Kazi, Vijana, Ajira na Walemavu, Jenista Joachim Mhagama amesema teknolojia ikitumika vizuri itaongeza ukuaji wa uchumi wa taifa na kuwa na uchumi wa kiwango cha juu.
Mheshimiwa mgeni rasmi, mbio za Mwenge wa Uhuru mwaka huu zitaambatana na kauli mbiu isemayo TEHAMA ni msingi wa taifa endelevu, itumike kwa usahihi na uwajibikaji. Lengo la serikali kupitia ujumbe huu ni kutimiza na kuhakikisha mamlaka zote za serikali kuanzia ngazi ya chini hadi taifa zinatumia mifumo ya kielektroniki katika kuongeza ufanisi wa kiutendaji, hasa katika ukusanyaji wa mapato na utawala wa siku kwa siku wa utendaji kazi ndani ya serikali. Tukitumia teknolojia hii tunaweza kuongeza ukuaji wa uchumi na kulifanya taifa kuendelea kwenye uchumi wa kati wa kiwango cha juu.
Akimaliza kuweka